Naam, ni taarifa ya kuhuzunisha na taarifa ambayo sio nzuri ambayo inatoka kwenye viunga vya Da Young African, na taarifa hiyo imetolewa rasmi na msemaji wa Da Young African Ali Shaban Kamwe, na hii yote ni kuhusiana na team captain wa Da Young African ambaye ni Dickson Job. Tunakumbuka kuwa Dickson Job alipata majeraha kwenye mechi ya watani wa jadi Kariakoo Derby ambayo ilipigwa kule visiwani Zanzibar. Mechi hiyo ambayo ilimalizika kwa sare ya bila kufungana, Dickson Job alipata majeraha baada ya kuchezewa mara mbili mfululizo na kiungo wa Simba Sport Club Ino Sospin Loemba, na hivyo basi Dickson Job akatoka nje na akuweza kuendelea na mchezo huo. Sasa taarifa rasmi imetolewa na msemaji wa Young African kuhusiana na hali ya Dickson Job. Sasa kama unataka ujue ni taarifa gani ambayo ameisema afisa habari huyo wa Young African, endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Pia nikukumbushe tu, we kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi utayapata hapa Tubone Media. Sisi tupo kwa ajili ya kukuletea taarifa zinazo trending kila siku. Sasa leo tunaenda kwenye viunga vya Young African na taarifa ni kuhusiana na Dickson Job ambaye wote tunajua kwamba alipata majeraha kwenye mechi ya watani wa jadi Kariakoo Derby ambayo ilipigwa kule visiwani Zanzibar na hakuweza kuendelea na mchezo huo, alitolewa nje. Hivyo basi kutokana na hali yake Dickson Job, ukianza kuangalia afisa habari wa Young African amezungumza kwamba hali ya Dickson Job itamlazimu akae nje akiwa anatibiwa takriban miezi 2. Hivyo basi Young African wanatarajia kumkosa kapteni wao ama center half namba 5 pale Dickson Job ndani ya miezi 2. Sasa hili ni pigo kubwa sana kwa Young African. Ukianza kuangalia wamebakiwa na mechi ngumu sana ambazo zinakuja mbeleni, kwa mfano kama mechi ya Singida Black Star ambayo inataraji kupigwa kule Singida, ambapo Young African wanasafiri kutoka Dar es Salaam kuifuata Singida Black Star, lakini wanakuwa nje na mchezaji wao Dickson Job. Sio Dickson Job tu, ukianza kuangalia wimbi la majeraha limeanza kuikumba Young African. Mchezaji kama Pacome Zouzoua naye alipata majeraha, mchezaji kama Dickson Job naye amepata majeraha. Hivyo basi Young African watawakosa nyota hao kwenye michezo kadhaa. Michezo mingine ni kama Azam ambao wanatarajiwa kushuka dimbani sio muda mrefu, lakini Young African watakosa wachezaji wao muhimu kama hao. Lakini wewe kama mwanayanga, wewe kama shabiki wa michezo, nahisi hauwezi ukapita bila kulike hii comment kuhusiana na kumpa pole kapteni Dickson Job. Na hii ndiyo hali ya Dickson Job anaopitia wakati huu wa sasa, na wametangaza kwamba kwa saizi hapa wamemwekea kitu kwenye mguu wake ambacho ni kigumu ili kulinda afya yake. Lakini taarifa ambayo imetolewa ni kwamba atakaa nje takriban miezi 2. Sasa wewe kama shabiki wa mpira, wewe kama shabiki wa Young African unasemaje? Tunapokea maoni yako hapo kwenye comment, lakini pia nikukumbushe kama bado hujasubscribe, wakati wako ndo huu, hakikisha umesubscribe. Hadi wakati mwingine, bye bye.